Hello my dears, hello my beautiful people. Karibuni sana katika channel hii pendwa ya Sade Dimpoz. Kama we ni mgeni, usisahau kusubscribe, kulike na kushare na wengine ili wapate kufaidika na video hii. Okay, leo moja kwa moja tutaenda kuangalia jinsi ya kutengeneza dawa ambayo inatokana na kiungo ambacho kiko ndani ya jiko lako. Dawa hii ni kwa ajili ya kutibu uvimbe kwenye kizazi kwa ajili ya wanawake. Okay, moja kwa moja hapo tutatumia uwatu. Uwatu au kwa jina jingine ni fenugreek. Utaweka kijiko kimoja cha kulia chakula kwenye sufuria yako, halafu utaweka na maji kikombe kikubwa kimoja, ni sawa na vikombe viwili vidogo. Baada ya hapo utaenda kuweka jikoni ili upate kuchemsha mchanganyiko wako huo wa uwatu pamoja na maji. Utateleka jikoni, utaacha ichemke. Kama unavyoona hapo unaanza kuchemka. Tutaenda kuchemsha uwatu huu mpaka uchemke, maji yawe yamebadilika rangi kidogo, kisha na uwatu huo umeiva kidogo. Sio lazima uive sana, lakini uive kidogo. Kama unavyoona hapo uwatu umevimba, sio sawa kama vile mwanzo, umeiva kidogo na maji yamebadilika rangi. Kwa hiyo utazima jiko, halafu utaepua, kisha utaenda kuchuja katika kikombe ambacho utanywea hiyo dawa yako ya uwatu. Kama unavyoona hapo utachuja vizuri. Na hizi koko za uwatu hizi unaweza ukapikia uji wako mzuri mwenyewe ukanywa, pia ni nzuri sana. Kama unavyoona tumechemsha hadi maji yamefika nusu kikombe hicho kikubwa, kwa sababu mwanzo maji tulitia kikombe kimoja mpaka juu, kwa hiyo umechemka mpaka amebakia nusu kikombe. Sasa utakunywa maji haya ya uwatu asubuhi kabla ya kula chochote. Utakunywa akiwa vuguvugu, usinywe makali sana, yaani usinywe akiwa moto sana, utakunywa akiwa vuguvugu kabla ya kula kitu chochote. Na jioni pia utakula kabla ya kunywa chai ya jioni. Utaendelea kutumia dawa hii. Kiungo hiki ni kizuri sana kuwa nacho jikoni kwako, kwa sababu pia ni dawa ya maradhi mbalimbali, matatizo mbalimbali, mfano kama hivyo kutibu uvimbe kwenye kizazi. Kwa hiyo utatumia dawa hii ndani ya miezi 3, kisha baada ya hapo utaenda hospitali kufanya ultrasound ili kujihakikishia kuwa umepona kabisa. Okay, asanteni sana. Bye, mpaka siku nyingine.